Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo tumekutana na dada yetu hapa, moja kati ya watu ambao wamepitia changamoto visa mbalimbali, aliwahi kupitishwa katika njia ngumu ambazo pengine si kwa uwezo wake mpaka leo kufika hapa na kuendelea kuwa hai. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye kwa ajili ya kutupasha habari juu ya changamoto alizozipitia katika maisha yake, na atatueleza kinagaubaga na tutamfahamu kiundani zaidi. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Nzuri.
Habari za hapa?
Salama.
Okay, pengine kuna watu ndo wanakuona mara ya kwanza. Utambulisho wako labda pengine unaitwa nani, ni mwenyeji wa wapi, familia yako, elimu na safari yako nzima ya maisha.
Kwa majina naitwa Mariam Abdallah, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga.
Tanga waja leo waondoka leo.
Ya, kabila yangu ni Mzigua. Ya.
Ndeni kabisa.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa umezaliwa Tanga?
Ndio, nimezaliwa Tanga. Mimi ni mwenyeji kabisa wa Tanga na sio mwenyeji, yani ni mzaliwa wa Tanga. Nimesomea pale, nimeishia darasa la pili, nimezaliwa pale. Yani hivi nazaliwa tu mimi niko pale, na hata pia familia yangu, yani mabibi na mababu wote ni Tanga. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa Tanga. Halisi na familia yangu Tanga, yani kila kitu changu Tanga.
Okay, nataka sasa nimfahamu Mariam kiundani zaidi. Maisha yako pale baada ya kuzaliwa ilikuwaje, safari yako nzima mpaka kuingia huko katika mambo mengine?
Safari yangu mi baada ya kuzaliwa babangu na mamangu tukopo wengi, tupo kama watoto 11 hivi. Lakini katika hao watoto 11 mimi ni mtoto wa pili kutoka mwisho. Ina maana mimi afu ndo wa mwisho. Baada ya hapo kulitokea migogoro ya baba na mamangu, and then wakatengana. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwepo mdogo. Sasa kikao cha familia baada ya kukaliwa, kwa sababu baba na mamangu wakawa hawaelewani, mama aliambiwa kwamba aondoke na sisi kwa sababu sisi ni wadogo. Mdogo wangu mimi pamoja na dadangu. Alafu hao wengine ni wakubwa ambao wanajitegemea, alafu na kuna wengine wakubwa wakubwa kidogo, basi wakaishi na baba. Basi maisha yalienda hivyo, nilikaa na mama yangu, alitulea vizuri, lakini maisha yalikuwa magumu baada ya mamangu kuolewa na baba mwingine, na huyo baba alikuwa ni baba, yani ni familia tuseme wameoana mabinamu. Ehe. Sasa baada hapo ni maisha yalikuwa magumu. Kwanza nakumbuka nilikuwa bado sijaanza shule. Nilikuwa nataka namwambia mamangu nataka kwenda shule. Kipindi hicho nakumbuka tu alikuwa analipa ada. Haikutokea bado elimu ya bure. Akawa anasema kwamba yana ada. Kwa hivyo mimi nilikuwa natoa tu mwenyewe, natoka naenda shuleni kwenye darasa la chekechea. Wenzangu wakilewani na mimi nipo nje dirishani kama hivyo. Nasema 1 2, na mimi nasema 2 a e i o u, na mimi nipo nje nasema a e o u. Natamani, napenda kusoma, ila ni vile tu uwezo ulikuwepo mdogo. Baada ya vile sasa mwalimu akana ananiona sasa, akana ananifukuza, ananiambia mzazi wako hajaja kukukabidhi hapa, nenda kamchukue mzazi wako ili aje akuandikishe rasmi uwe mtoto tunaweza kukumiliki na kukufundisha. Basi nikasa nikienda kule kwa mama, mama ananiambia hana hela. Baba yani ndio hivyo sasa, yani ikawa ni tafarani. Basi hiyo siku sasa yule mwalimu akaniambia, basi kama ni hivyo ingia. Nakumbuka alinichania karatasi na akanipa kalamu. Akaniambia wewe unaandika hapa. Basi ananifundisha hivyo hivyo, nikaa nasoma na watu wenzangu, lakini nikaa nauelewa kidogo darasani. Sasa yule mwalimu pia naye alikuwa anapata changamoto kwa sababu mimi naelewa, lakini sasa ni ile kwamba kuwa huru kwa sababu sijapelekwa pale kuandikishwa, ni yeye mwenyewe kajitolea, yani kunikuta nje ananichukua na ananiingiza ndani.
Baada ya kuona juhudi zako.
Baada ya kuona juhudi zangu kwamba kila siku ananifukuza na kuja na kila siku niko hapo, na wenzangu wakisema ah ndani darasani na mimi nipo nje nasema ah.
Kwa hivyo ikabidi anisaidie kitu kama hicho, ananichania karatasi, ananipa kalamu naandika. Basi ikawa ndio hivyo maisha yangu ikawa ndio hivyo. Baada sasa ya kwenda sasa inabidi niandikishwe darasa la kwanza, lakini pia nilikosa. Nikaa naenda hivyo hivyo. Sasa ikabidi yule mwalimu wa chekechea, kwa sababu ni mtu ambaye anayejua familia yangu vizuri ina matatizo, umeona, ikabidi sasa achukue lile jukumu la kusimama na mimi kwamba aende aniandikishie pale, umeona. Baada ya hapo ndo ikaja sasa ndo ikafutwa ada. Mimi naingizwa la kwanza, basi ile ada ikafutwa. Nakumbuka ilikuwa kipindi sijui cha Mkapa sijui cha nani kile. Ni muda sana, yani kumbukumbu zangu zinanijia miaka ya nyuma sana, na nilikuwa mdogo sana. Basi baada hapo hivyo nikapata ahueni, kwa sababu najua kwamba kwenda shule ni bure. Nikaa naenda, na pia nilikuwa na kakaangu pia naye alikuwa anaenda shule. Basi hivyo tukawa tunaenda shule, tukawa naenda shule, lakini ilikuwa vizuri darasani, useme tu ni changamoto za kimaisha. Nikamaliza la kwanza, nikafaulu kwenda la pili. Nilivyofaulu kwenda la pili, ndio sasa mamangu akapata hiyo ndoa mpya. Baada hiyo ndoa mpya, changamoto sasa, na vile mimi nina mwili mkubwa, ni mwili wangu tangia mtoto. Tangia mtoto yani mimi niko hivi hivi. Umeona? Sasa nilikuwa labda nikienda shule, labda nimechelewa ule utoto tunacheza, yule baba anakuja anamwambia mama kwamba unamwona binti yako kashaanza tabia mbaya za kukaa na wanaume huko barabarani, unataka washatoka yeye bado. Kumbe maskini wala labda nilikuwa nafanya kazi za shule. Kwa hivyo hiyo ilinijia changamoto sana. Sasa nilikuwa nikienda shuleni, zile changamoto pale mtaani zikawa zimejulikana, ni kwamba kila mtu atakayeniona njiani ananijua tu kwamba ana changamoto A B C D. Umeona? Sasa nakumbuka kuna mkaka, ni familia yetu. Kuna mkaka alikuwa anaenda shamba, ni asubuhi naenda shuleni tunapishana naenda zake shamba. Sasa zile changamoto za pale nyumbani ni kwamba ni hata kalamu pia nilikuwa nakosa. Daftari nilikuwa nakosa, lakini nilikuwa na ile bidii ya kwenda shule. Yaani mimi nilikuwa navizia mwenzangu kaweka daftari vibaya vibaya, mimi nalichukua natoa ile karatasi la juu naandikia. Umeona? Sasa nikaa naitwa tu hivyo mara mwizi. Yaani zile tabia mbaya mbaya ninazo, lakini sio kwamba eti nazipenda, nafanya kwa sababu nipate elimu.
Hakukuwa na mtu ambaye labda pengine atakununulia daftari ya nini, kwa inakulazimu.
Lazima nifanye vitu kama hivyo. Sasa huyo mkaka akasa anakiduka. Sasa yule mkaka alikuwa anasoma na ndugu zake, wanaelewa changamoto zangu. Yule mkaka alikuwa akipishana naye njiani hivi anakupa kalamu. Chukua kalamu ukaandikie, nenda nani mdogo wangu nimempa daftari akupe uandikie. Yani kama msaada fulani hivi na upata yani wahueni. Lakini ikaje sasa vile wanavyoniona kwamba labda mamangu anaweza tafuta kitu gani nimeandika, labda anakuta nimepata labda daftari jipya. Sasa yule babangu anaanza, si nimekuambia mtoto wako ana tabia mbaya. Ona hizo daftari katoa wapi? Umeona? Sasa ikawa ni changamoto, yani natoka shule nakuja nyumbani kipigo. Na nikifanya hivi yani kipigo. Yani nkani hata sina amani maskini. Hayo mambo sasa mimi nikawa mimi siyajui. Yani ni kwamba mtu yani hata watu sawa wananifuata, lakini mimi mtu atakaye nifuata kuniambia vitu kama hivyo, kwa sababu nakumbuka kama nilikuwa na miaka 9 hivi, vitu kama hivyo mtu akiniambia mimi nalia hadi kwa mama.
Kwa bado mdogo, lakini mwili wako ulikuwa unakupa
kubwa. Yani mtu mwanaume akiniona hivi anaona kwamba mimi tayari nishakomaa, umeelewa? Kwa hivyo mimi nalia mpaka kwa mama. Nakumbuka siku moja mamangu alinituma dukani, yule mwenye duka akaanza kunifukuzia, na alikuwa mjomba wangu. Siwezi kumtaja kwa jina, ila alikuwa ni mjomba wangu mwenyewe, nakumbuka.
Mjomba kabisa.
Mjomba ndio.
Si ni mama.
Akaanza kunifukuza, akaniuzia, nakumbuka alituma maharage, kaniuzia. Baada hapo akaniambia kanisubiri njiani. Sasa mimi nikamsubiri wa nini? Sasa mimi nikaa ni ile tu natembea. Lakini kumbukumbu zangu najua kwamba anko kasema kwamba nimsubiri njiani, lakini lile wazo la kusema kwamba nimsubiri mimi sikuwepo nalo. Umeona? Basi sasa akaja kwa kukimbia, ananiona yule, ananiambia Mariam simama, simama kwamba usimame. Mimi ndio hizo nikaanzisha mbio. Na nilienda moja kwa moja hadi kwa mamangu nikamwambia. Lakini eti mamangu akamtuma mtu akamwambia nenda akamwambia fulani asifanye, yule mtoto bado mdogo. Kwa hivyo vitu kama hivyo nilipitia, lakini kwa sababu nilikuwa na bidii ya elimu, ikabidi sasa walimu wanichukue. Nakumbuka walimu wangu wote wameenda mbele za haki.
Wote wamekufa nakumbuka. Lakini kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Masi, alikuwa wa kike, na mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Areni. Akaniambia, Mariamu, una akili sana, lakini changamoto za maisha ndio zinakurudisha nyuma, lakini pambana hivyo hivyo. Mimi ukifaulu mwaka huu na kununulia nini baskeli ya kuja shule. Yule naye mwalimu akaniambia hivi kwamba, akaniahidi ule wa kike, akaniambia likizo ya mwezi wa 12 tutaenda wote kwangu, nitakuchukua nikakununulia vifaa vya shule ili usome vizuri. Basi ile likizo ilifika, yule mwalimu akanichukua. Alivyonichukua tulivyoenda kwake, sawa, akaninunulia kweli vitu vya shule, lakini sasa kabla ile likizo haijaisha, baba akaanza kusumbua kwamba namtaka mwanangu, mmempeleka wapi? Migogoro.
Baba mzazi sasa.
Baba mzazi akaanza sasa tena migogoro kwamba namtaka mtoto wangu, namtaka mtoto wangu, ikabidi tena anirudishe. Sasa yani zile changamoto mpaka walimu wenyewe walizishindwa, ikabidi waniache sasa. Umeona, ikabidi waniache kwamba nijitegemee mwenyewe. Mamangu kusema ule ukweli, mamangu sijui, yani sijui, siseme vibaya mamangu kanizaa, lakini sijui ni ule upeo hakuwa nao wa kusema huyu ni mtoto wangu na napenda kitu kama hicho, ni kumsikiliza mtoto kama mtoto. Hakuwa na huo upeo, ama sijui aliona vile tupo kuwa wengi, yani tunamsumbua, yani sijui, ila ikabidi sasa nijitegemee mimi mwenyewe. Kuna ile kulima vibarua kwamba unatafuta kibarua, mtu anakupatia kipande unalima, afu anakupatia hela. Basi mimi nilikuwa nafanya hivyo, nachukua kipande nalima, nanunua sketi ya shule, nanunua kipande nalima, nanunua daftari, yani maisha yangu yalikuwa hivyo.
Pole sana, jikaze, ni sehemu ya changamoto. Pole sana. Jikaze kidogo.
Basi nilisha maisha, nikawa nafanya hivyo vitu sana, kata kibarua nalima, labda nanunua vikuku vile nafuga, vikikuwa kwa nauza, nanunua vitu vya shule hivyo hivyo. Lakini sasa baadaye nikaja nikagundua kwamba siwezi nikashika hivyo vitu vyote. Nikasa hata kule kulima nachoka. Maana unachukua eneo la mtu na mwahidi nalima siku mbili, mwisho siku wiki. Maana mimi mwenyewe pia nilikuwa mtoto by the way, si kwamba eti nilikuwa mkubwa, nilikuwa mtoto. Umeona? Yaani nilikuwa nafanyia tu hivyo vitu kwamba nifikishe ndoto zangu za kusoma. Ila nilikuwa mtoto sana. Basi ikaja sasa ikabidi sasa ni yani in short nikaanza sasa zile tabia mbaya. Kusema ukweli.
Ya umri.
Yeah.
Kutokana na matatizo.
Ikabidi nifanye hivyo.
Pole sana dada Mariam. Pole sana, jikaze kidogo. Ni mapito tu haya.
Basi ikawa kama yani na ule mwili wangu sasa, ule mwili wangu sasa vile ni mkubwa, nikafanya kama kutumia kama fursa. Kwamba mtu
Na miaka kama mingapi?
Kama 10, 11 hivi.
Hapo bado upo na mama.
Niko na mama, lakini yani ni changamoto. Yani nilikuwa nasema tu ni bora ni uishi hata bila mzazi, yale maisha nilikuwa naishi. Kwa sababu mama yani alipenda sana mahusiano yake, akatusahau sisi.
Kwa baba wa pili sasa.
Na katika ule dada yangu, maana si tuko watatu. Dada yangu mimi, yule dada yangu sasa hakuwa na hiyo akili ya kujipeleka shule, baadhi hajui kusoma mpaka leo. Hata umwandikie tu si hapo hajui. Basi nikaanza zile fursa kwamba kumbe nikifanya hivi na hivi tu, kumbe mtu ananipa kalamu, ananipa daftari, naenda shule. Basi sawa, nikaa nafanya hivyo vitu. Umeona? Na unajua hivyo vitu kwamba ukifanya chini umri vinakuathiri, na hicho naelewa, yani nimeelewa. Basi ikawa sasa vile vitu yani ikawa ndio yani vimenizidi, maana mpaka nilikuwa natembea na mpaka walimu sasa.
Maana walijua kwamba yani matatizo yangu sasa, yani mtu anapata yani kama Fimbo ya kukuchapia kwa sababu una matatizo, basi mtu anafanya hivyo.
Kama fursa.
Mtu anakwambia ule mmetoka shule, anakwambia Mariam, nenda nyumbani kaike daftari, fanya kazi ya nyumbani, chapa fuje, kuna kitu nakuitia. Basi utakuwa unafanya hivyo na lazima utii kwa sababu ni mwalimu wako. Na sasa hauna mtu wa kumwambia, yani kumwambia mama mwalimu kaniita muda fulani kaniambia niende. Kusema sasa umwambie mama, labda atakwambia sasa ni usiku mwalimu anakuitia nini sasa hizi? Hamna mtu wa kujaji kitu kama hicho, hamna, kwa sababu Yani anifuatilizie, yani alichokuwa anafuatilizia yeye kwamba nikupokea tu habari zangu kwamba Mariamu nimemuona kisimani, alikuwa anachota maji, kakutana kasimama na mtu fulani.
mama hakufuatilii kabisa.
Akisikia tu hicho kitu, wewe ndio utapigwa, utafungwa kamba, miguu itaning'inia, yaani ana adhabu. Lakini hawezi kukaa na mtoto wake na kumsikiliza. Yani hakuwa kwamba ni mtu ananipa hiyo nafasi, hakuwa ananipa. Kwa hivyo ndio hivyo, mimi nafanya kazi yangu, kimaliza hapo naenda. Walimu pia washe kunitumia, umeona, watu tofauti tofauti washeze kutumia. So, lakini sasa mwisho wa siku ulipofika darasa la tatu nikafanya kabisa mtihani wa darasa la kwenda la nne na nilifaulu. Nilivyomaliza tu ule mtihani nikaa siwezi tena, yani nikaa nimechoka, najiona kabisa nimechoka kwamba nitafika mbinguni miguu sina, mikono sina, nitakuwa nimechoka sana. Ikabidi niondoke pale nyumbani.
Umeacha shule kabisa.
Nimeacha shule, nimeacha kila kitu, nikasema acha nikatafute maisha yangu mapya. Haya basi tena.
Wakati unapata wazo la kusema naondoka nyumbani naenda kutafuta maisha mapya, ulikuwa unaenda sehemu kwa mtu ambaye unafahamu, aidha ndugu, jamaa, rafiki, ama uliondoka tu from nowhere?
Niliondoka tu from nowhere kwa sababu ile hali, kwa mfano kuishi porini, mimi nilikuwa nishazoea. Nalala msituni, nakumbuka nina alama hata hapa mguuni. Nililala juu ya mti, nilianguka usiku nikachomwa na kisiki. Umeona, niliporomoka kutoka juu mpaka chini.
Sasa ulilala porini, nyumbani hakukuwa na makazi.
Yani pale, yani mama anakuchangia, yani unapigwa ni baba, mama, yani wote, yani oh, kwamba wanakuona kama yani haufai tena. Umeona? Na huyu dadangu ambaye namfuata, si kwamba eti naye yupo, hayupo, alikuja da kufanya kazi. Kwa hivyo pale anayesikilizwa ni huyu, ni mdogo wangu ule mdogo tu. Na yeye naona kwamba alikuwa anaishi kwa sababu ilikuwa ni mtoto hajui kitu. Umeona? Basi mimi nikaamua kuondoka kwa sababu mi nilikuwa nishazoea kulala mtaani, kulala porini. Maana nisiseme mtaani kwa sababu kule kwetu ni misitu, ni msitu. Mimi nilikuwa nalala msituni nyuma ya nyumba.
Ni Handeni kijiji gani au sema?
Yaani kunaitwa Kumsanga. Ukipita pale Kabuku unaenda Kudizinga. Kudizinga unashuka, unachukua pikipiki na kupeleka Komsanga, sehemu moja inaitwa Komsanga.
Yaani ndani huko porini.
Mchanga mwekundu. Huko ndo nilienda. Sasa nikaondoka nyumbani. Sasa ile watu kusema ati sijui naenda kwa nani, sijui kwenda nilo wazo mimi halijanijia kwa sababu nishazoea. Umeona, ni kama tu mtoto wa mtaani. Basi nikaondoka, yani pole pole nitembea kwa miguu kutoka huko ndani ndani huko nikaja mpaka Kabuku. Kabuku nikaa natafuta kazi. Kazi nikatafuta kazi nikakosa, nikapata kazi za migawa, kuuza chai. Nikaa nauza chai, nauza chai, nauza chai, nauza chai, hivyo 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 hivyo. Lakini sasa mtu mwenye akili zake timamu anakuja tu anajua kwamba huyu mtoto bado mdogo, sasa hivi inabidi awe shule. Why, kwa nini anafanya kazi za mgawa? Ukuta yule mama mwenye mgawa anasema mimi mwenyewe tu nafanya kumsaidia, hata simjui alikotoka, useme ni ile tu kumoja kwamba katoka kijiji fulani hivyo. Umeona, unakuta mtu anakuonea huruma, lakini upate mabarobaro ama vijana barobaro wanakutumia wanakufanya mke hivyo, siku zinaenda. Umeona? Baada ya hapo nikapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kufanya kazi.
Na nani kazi?
Nilitafuta mwenyewe. Baada ya kufanya fanya vikazi kazi pale Kabuku nikapata nauli. Nikaenda sehemu moja inaitwa Korogwe. Korogwe kuna mamangu mdogo. Nikasema ngoja niende kwa mamangu mdogo, huenda anaweza akanisaidia. Kufika pale nilifika tu mida ya mchana, tukapika, tukala, tukamaliza. Sasa ilivyofika mida ya jioni, kama saa mbili mbili hivi usiku, akaniambia Ondoka. Nikamwambia sasa mimi niende wapi? Maana nimekuja tangia mchana hapa haujaniambia niondoke, sasa hivi ndo unaniambia kwamba niondoke. Basi naomba nilale tu, asubuhi nitaondoka. Akaniambia hapana, sitaki kelele na mamako. Mimi nishakwambia ondoka. Mimi nikaona isiwe kesi kwa sababu maisha mimi kwangu halali yangu. Basi lakini nikajiuliza sasa hivi naenda wapi? Basi nilikaa kando ya nyumba. Nilikaa ikafika mida kama saa 4. Naona wa vijana wanapita, yani watu wanapita pita, nasikia huko kuna mziki. Nikaa nasikia mziki. Ule mziki nikasema sasa hapa hii ni fursa kabisa kwenda kukesha kwenye mziki. Ndio sehemu ya kulala kule nikajichanganye. Basi yeye na miaka 12 hivyo.
Janjaruka sasa mambo yote
Najua mimi. Basi nikaenda mzikini kweli, tukakaa. Tukacheza tukacheza. Sasa kwenye ule mtaa wananiona kabisa mimi ni mgeni. Sasa kuna mmoja akasemaje, huyu binti ulimuona kwa kina fulani mchana akakaa pale nje. Kwa hivyo ni mgeni. Huyu atakuwa mgeni huyu. Basi kuna mkaka mmoja akaja akaniambiaje, wewe kimbia, mwenzako pale wanakundia njama. Sasa mimi sijaelewa kwamba njama gani. Kumbe wale vijana walikuwa wamejipanga sasa wananiwinda mimi. Kwamba wanisumbue pale kwenye mziki nipate kuondoka, waende wakanipate njiani. Umeelewa? Basi kweli ile usumbufu mimi nikaona bora niondoke. Ila naondoka usiku naenda wapi? Nikasema acha tu niondoke popote, mimi nalala tu haina shida. Ule usumbufu pale wa watu mimi nikaamua kuondoka. Kuondoka huku nyuma sasa ndo unasikia group la watu wanakuja Siku kitu kama saa 8 hivi usiku sasa.
usiku.
Kuna kuja watu sasa, ile kusikia watu mimi naona kwamba ndo ahueni kwamba siko peke yangu. Lakini pia hivi tunatembea, kuna mkaka akaja anakuja mbio, akaja akaniambiaje, dada kimbia, we mtoto kimbia, hao vijana wote wanakufuata wewe. Muona sasa pale tulipokutana kulikuwa kuna njia panda. Yeye yani kwa kukimbia yeye akaenda huko na mimi sasa ikabidi nielekee kule kwa mama mdogo nirudi. Umeona? Sasa kule nahisi kwamba wameshtukia kwamba yule kijana kuna kitu ameniambia. Ikabidi sasa waje kwa fujo kunifukuza. Wakanifukuza, wakanifukuza, nikaenda pale kwa mama mdogo, gonga mlango hafungui, gonga gonga hafungui, nimegonga hajafungua. Ikabidi sasa niingie chooni kwa jirani yake. Nikaingia chooni, wakaja pale wakatafuta tafuta, wakatafuta, wakatafuta, wakanikosa. Mimi nawasikia niko chooni. Basi wakaondoka. Walivyoondoka pale pale sasa kutoka nikaa naogopa kwa sababu najua kwamba watu labda naweza nikatoka hivi, wameamua tu kunyamaza lakini wapo karibu. Acha tu nibane huku huku chooni. Tunajua vile vyoo vya vijijini vile havina sakafu wala ni mavumbi tu, yani yale vile vya shimo vile. Basi pale pale nikakaa mimi pale nikashikwa na usingizi nikalala chooni. Sasa yule jirani sasa yule baba mwenye ule mji akaja chooni. Ilikuwa ni asubuhi.
Ulilala mpaka pakakucha.
Sasa mmejisahau ule uchovu wa kwenye mziki kule kukimbizana, yani nimelala kule hadi saa 1:30 sijaamka, na lengo langu kwamba niamke asubuhi asubuhi. Kwamba hata wenyewe wasinione, ila nikazima kuamka saa 1:30. Yule mbaba akaja kule chooni akaniangalia, ikabidi arudi ndani akamwambie mkewe kwamba kule chooni kuna mtu, hebu nenda kamwamshe. Mimi nimeshindwa kumwamsha kwa sababu ni jinsia ya kike. Ningemwamsha hapo ambao nambaka kaka, mimi kamwamsha yule nataka kuingia chooni. Na yule binti ni nani? Basi yule dada akaja kule chooni akaniamsha. Kwa sababu aliniona mchana kwa mama mdogo, akaniambia, kwani wewe vipi, mbona umelala chooni? Basi ungenigongea, ungelala ndani. Basi sasa mimi ile akili sina. Akaniambia basi ingia ndani. Ingia ndani kwangu. Yeah.
Yaani jirani amekukaribisha lakini mama mdogo
kanifukuza. Sasa ile kule kuingia ndani, mimi sasa ile utoto nikaa nasema niingie ndani afu mama mdogo anione tena aje labda anipige, nikaogopa ile kuingia ndani, mimi nikaamua kuondoka kabisa.
Umeona? Nilikuwa na mivumbi huko kichwani, nimelala nimechafuka. Sasa barabarani sasa watu wananisema, do, watoto wa siku hizi mna tabia mbaya nyie. Yaani mna tabia mbaya kabisa. Yaani mtoto umefuruguswa namna hiyo, michanga namna hiyo, mtoto mdogo kama wewe. Sasa hawajui kwamba changamoto niliyopata mimi nimelala chini tena chooni, lakini mtu anaona kwamba labda umefanya tabia mbaya chini, labda umechezewa chezewa na wanaume chini. Umeona? Hata mimi nikaa naumia, yani naumia. Kaenda sehemu ya mti. Nilikaa. Kulikuwa kuna mdada mmoja akaa anapita. Akaniambiaje? Alikuwa nakumbuka alikuwa mama ntilie hivi. Akaniambia, wewe mtoto, tangia asubuhi saa 2 mimi nauza chai. Uko hapa mpaka saa 10:00. Wewe unaishi wapi? Yaani mimi nalia tu. Wewe unaishi wapi? Sina cha kuongea. Basi kuna mama kaa anapita, akaangusha nini kanga. Alivyodondosha ile kanga, mimi ndo nikaichukua tena ndo nikajifunga yani ile mavumbi. Basi yule mama akanichukua. Akaniambia basi twende pale mgawani. Akanipa chakula. Akanioji, nikamueleza, akaniambia pole sana. Mimi ningeweza kukusaidia lakini naogopa, lakini hata sijui nitakusaidiaje. Ila wewe nitakusaidia, naomba tu urudi tena kwa mama yako mdogo. Umeona? Alafu kama kakufukuza urudi tena hapa hapa. Mimi nikamwambia mimi sawa, ngoja niende kwa mama mdogo, lakini kwenye akili yangu kwamba sirudi kwa mama mdogo, acha tu mwenyewe nihangaike. Umeona? Kaondoka kwa yule mama. Kuondoka kwa yule mama katika saa kitaa sasa changanyikeni sasa, ninakutana na watu hapa wanacheza mpira na unakaa unaangalia, unajifanya kama unashabikia, kumbe ndo maisha yako unayoishi. Katika pita pita zangu sasa nikakutana na mdada hivi mfanyakazi, yani huyo mdada alikuwa ni mfanyakazi. Mbona nikamwambia aje dada, naomba maji ya kunywa. Akaniambia mimi kwetu sio hapa, mimi nimetumwa dukani, ila tuende nyumbani ukachukua maji ya kunywa. Basi nikamwambia haya, tukaongozana na ule mdada, akanienda akanipa maji, akaniulizaje njiani, akaniambiaje mamangu akikuuliza, ambaye bosi wake akikuuliza, mwambie ni rafiki yangu umetoka kijijini kwetu. Akaambia haya. Kweli yule mama akaniuliza, wewe umetoka wapi kijijini? Kwa hivyo unamjua vizuri? Sijui uko fulani unajua. Ndio, sasa kumbe nimefundishwa na ule binti. Sasa sijui mwenyewe alikuwa na nia gani. Umeona, akaniambiaje? Kwani unaishi wapi? Unaonekana wewe hauishi hapa, afu kwenu mbali ona ulivyo. Nikamwambia ndio, sasa mimi nafanyaje? Akaniambia subiri. Huyu mama kuna huyu baba wa hii nyumba kuna dadake ambaye yuko Dar es Salaam anataka msichana wa kazi. Kwa hivyo mimi nitakuunganishia kama ndugu yangu, kama ambaye ninayekujua umetoka kijijini kwetu. Nikamwambia basi sawa, mimi nitashukuru nifanyie hivyo.
Muelezea kidogo matatizo yako ama muonekano wako, tulitafsiri kila kitu.
Yani ule muonekano wangu, yani ukiniona tu kwamba ukiniangalia tu utajua huyu mtoto hayupo sawa. Kwanza utaniona hivyo. Sasa sijajua yule binti mwenyewe kwamba yani sijui alinionaje, yani sielewi, mpaka akanifundisha hayo yote nikayaongea, mpaka yule baba akatoka akasema, baba nakumbuka alikuwa mwalimu, akaja akamuelezea, tukamuelezea mama. Alipomuelezea mama, yule mama akaja akamuelezea mumewe. Akaambia basi yeye haina shida, yeye alale hapa ashinde, kesho kutwa tunaenda Dar, nampeleka kazini. Basi yule mama akatoka akamuita yule msichana, akamwambia basi mwambie huyu ndugu yako ajiandae, kama ni nguo aende akachukue. Sasa mimi yule mama hajui changamoto yangu. Akamwambia basi aende nyumbani akachukue nguo, afu alalie hapa hapa, ataenda kufanya kazi. Mimi nilivyoambiwa vile nikamwambia lakini mimi hivi hivi tu mimi naweza nikaenda. Akaniambia yule dada akaniambia basi sawa, mimi nitakugaia nguo zangu kubwa kubwa. Japo na mwili mkubwa, lakini sasa katika ile maisha mwili ukawa umepungua. Basi akanipa zile nguo, mimi tukalala asubuhi saa 11, nakumbuka tulipanda Raha Leo. Mimi huyo da kuja kufanya kazi.
Mara ya kwanza unafika Dar es Salaam.
Fika Dar es Salaam sasa. Nashangaa mji, kumbe da kuko hivi. Lakini nikasema asante Mungu kwa kunipa hii fursa kwa
Mara ya kwanza Dar es Salaam.
Ya mara ya kwanza mimi naingia Dar es Salaam. Lakini kufika mji wa Dar, jinsi nilivyoangalia na yale maisha niliyokuwa nayaishi kule, maisha mtaani, basi nikaa nasema nikifika kwa bosi wangu mimi nitafanya kazi vizuri na watabaki wao ndio kwa kama ndo familia yangu. Yaani napenda kwamba nifanye kazi vizuri hadi nijitambue, niwe na maisha yangu.
Tamani kurudi tena nyuma.
Tamani kurudi, na sikuwa natamani kwamba wasikie wala wajue kwamba niko wapi.
Kulikuwa kuna giza zaidi.
Sana sana sana. Basi mimi kufika Dar ndo nikaona kwamba labda ndoto yangu ndio imeng'aa. Nikafika pale nikapelekwa kazini. Kwenda nikamkuta mdada pale ambaye ndio alikuwa ananisubiri mimi niingie afu yeye aondoke. Basi nikashinda naye siku ya kwanza, akanielekeza, nikashika yale maelekezo wanaotaka pale wenyewe. Basi kesho kule asubuhi mdada aliondoka. Nikaachwa sasa mimi. Kuna na huyo mbaba mwenye nyumba ambaye ni mstaafu. Lakini watoto wake ni walimu, wengine manesi, umeona. Ina maana pale hamna mtoto mdogo, mtoto mdogo labda ilikuwa ni mimi. Umeona. Nikafika nikapumzika vizuri kama siku tatu, yule mbaba akaniita. Tuko wawili sasa, maana kila mtu anaenda kazini. Ilikuwa ni mimi na huyo baba pamoja na yule mfanyakazi wa maua, house boy. Basi akaniita yule mzee. Alivyoniita, kwanza alinitolea kitabu. Kile kitabu ni zile picha za watu ambazo wanafanya mapenzi, yani zile style. Akanitolea zile ile kitabu. Akaniambia unajua hizi, unajua hizi? Nikamwambia mm. Yaani ngajifanya kwamba sijui chochote. Kumbe hayo mimi ndo maisha yangu. Kwamba nikipate, yani siku nikikosa mwanaume basi nalala mtaani. Kwamba nipate mwanaume niondoke naye hapo ndo nitakula, nitaoga, labda usiku nitafuata zile nguo zangu, nitalala, yani atanitumia ninavyotaka, lakini asubuhi mimi ndo hivyo tena maisha yangu. Yaani kwamba kile kitabu ananionyesha, lakini mimi yale ndo maisha yangu. Na yani yeye sasa hajui, yani ananiona kwamba vile mimi nilivyo bado mtoto.
Mshamba.
Yani mshamba, lakini sasa sikuwa nataka kumuonyesha kwamba hivyo vitu mimi naviishi, umeona? Basi nikamwambia hapana baba, sijui hivyo ni vitu gani. Akaniambia basi nisamee kwa kukuonyesha hizi picha, nisamee mimi, lakini kesho asubuhi utaondoka na kaka yako huyo ambaye ni huyo mfanyakazi wa maua bustani, shamba boy. Akaniambia utaondoka na kakako, kuna mahali nitawatuma. Nikaambia sawa. Sasa sijui mwenyewe siku alikuwa ananiaga mimi sijui. Basi asubuhi mimi nikamaliza kazi zangu haraka haraka, tukaondoka na ule kaka. Tulivyoondoka akanipeleka hospitali. Ule mkaka akaniambia, je, jua Mariamu, hapa ni hospitali. Baba akasema nikupime mimba pamoja na magonjwa yote ya zinaa. Kaambia haya. Akanipima, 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 akanipima. Alivyonipima majibu mimi sijui sasa yale majibu. Majibu akaja akafanyaje? Akapewa yule bosi. Hata yule bichi boy hatujaonyeshwa kwa sababu ile hospitali na yule bosi yani kama ni marafiki. Umeona? Kwa hivyo Yani anipeleke, umeona?
Yule alitumwa kukusindikiza.
Lakini wao wenyewe wanajuana kwamba huyu ni mfanyakazi wa fulani. Umeona? Labda wenyewe walijiwekea tu kwamba mfanyakazi akija lazima apelekwe pale kupimwa. Na hata huyo beach boy pia aliniambia hivyo, aliniambia hata mimi pia niletwa hapa. Nikamwambia basi sawa, mimi nikapimwa, si tukarudi zetu, majibu yakaja wao wenyewe, sijui wao wenyewe. Basi tukakaa kama miezi miwili, yule mama kaa tu mzuri, ananiletea nguo zake ananipa, navaa, fanya hiki fanya hivi, yani ikaa ni yani kitu kama sijui, yani alikuwa ananitreat kama mtoto, umeona? Kwamba usifanye hivi, usifanye, fanya hivi. Yani alikuwa ananichukulia kama mtoto kwa sababu pale nyumbani mimi ndio nilikuwa mtoto. Wale watoto wake wote wamekua. Umeona? Wote wamekua. Basi mimi nikakaa pale, nikakaa. Baada kama miezi mitatu yule baba akaniita akaniambia, "Je, Mariam, unajua kwa nini mimi nilikupeleka hospitali kupima?" Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia, Mariam, wewe ni mtoto. Yaani wewe kama mjukuu kwangu.